Okay, ni time ya E-News kali kuliko mastaa wengi wa Bongo Flava pamoja na filamu walijitokeza kwenye mazishi ya Ilunga Khalfan, mzungumzia Cpwaa, na mmoja kati yao amepiga story na E-News alikuwa ni Madi. Yes, Madi alimzungumzia Cpwaa kwa mtu ambaye ameacha alama kwenye muziki, ametengeneza njia kutokana na mapinduzi ambayo aliyafanya, lakini pia nashukuru kwa collab ambayo alifanya inaitwa Cheza Kidogo. Madi amepiga story na E-News. Soggy Doggy Anter alikuwa ni moja kati ya watu ambao pia walijitokeza kwenye mazishi ya Cpwaa, anasema kwamba walisoma pamoja kwa kumbukumbu nzuri ambazo yuko nazo. Mchizi Mox anasema vitu ambavyo yeye mwenyewe vimemshangaza ni hilo tukio, kwa sababu mara ya mwisho walikuwa wakizungumza na kupongezana kwenye mitandao, yani anahisi kama yani hivyo imekuwa ni kitu fulani cha ghafla sana. Kwa mujibu wa Mchizi Mox anasema kwamba CP ameondoka bila ya kumwaga. Umeona eh?
Ongea mama, hivi twende kiwanja gani? Kuna trip bills, kiwanja cha nyumbani.
Cpwaa ni kati ya wanamuziki ma legend, ni kati ya wanamuziki ambao wametengeneza njia nyingi sana kwa wanamuziki wengine. Ni kati ya mwanamuziki ambaye ndo ameanzisha zile crank, watu wengi wakafata. Kwa hiyo ni msiba wa kitofauti sana, na kwa sababu umekuja ghafla, ni lazima uonekane ni msiba mkubwa, na ni msiba mkubwa kweli. So mimi namuombea huko mbele aende mahala pema peponi. Kuhusu kolabo yangu, nafikiri ni moja kati ya zawadi ambayo ameniachia. Ngoma inaitwa Cheza Kidogo, nashukuru. Nafikiri ndio itabaki kama ukumbusho, itabaki kama zawadi kwangu. Yeah. Unajua kipindi kile ndo tunaanza anza game. Nafikiri Cheza Kidogo ndo ilikuwa wimbo wangu wa tatu baada ya kazi ya Kemola. Haya yote ni maisha, and then ukafata huo. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye peak nzuri, nilikuwa na tours nyingi sana Dar es Salaam, mikoani, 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 naye alikuwa kwenye pilika zake. Kwa hiyo hiyo ambayo umeiona wewe nafikiri ndio ilikuwa bahati kwamba yeye amealikwa kwenye hiyo show na mimi nimealikwa kwenye hiyo show. Kwa hiyo
So najaribu kumbuka miaka mingapi iliyopita?
hii nafikiri ni miaka 13, miaka 13 iliyopita, kwa sababu ule wimbo umetoka mwaka elfu mbili almost na sita hivi. Yeah, elfu mbili kama na sita hivi, then ndo hapo kati tukafanya ile show naye.
Cheza kidogo baby njoo, ruka kidogo kiuno legeza.
Naweza nikazungumza leo mpaka kesho kwa sababu Ilunga Masipwa CP Crazy Power mimi nimesoma naye tangia shule Mbeya, japokuwa nimtangulie madarasa kadhaa. So ni mdogo wangu, ni rafiki, ni mtu ambaye alikuwa na ubavu wa kunikosoa na nikamsikiliza. Tukumbuke pia hata kichwani shule ilikuwa imekaa vizuri. So huu ni msiba si wa Soggy tu, si wa Bongo Records, si wa Park Lane, ni msiba wa watu wote wa Tanzania wanaopenda muziki mzuri pia, kwa sababu Cpwaa alikuwa anaimba muziki mzuri, alikuwa atoi tu ili mradi atoe.
Ushirikiano wetu ulikuwa mkubwa kwa sababu era yetu ilikuwa moja, unajua yani si wote ni kizazi cha pili tunaweza kusema, baada ya kupokea kaka zetu enzi zile kina Kwanza Unit, kina GWM, au ndio kizazi cha kwanza, kina Sugu na nani, kizazi cha kwanza. Sisi ilikuwa ni kizazi cha pili ambacho ndio jazi letu sisi, kina Ngwea, kina Mara MCP, kina Somalia hapa na wengine wengi, AY, FA na nani, jazi letu lilikuwa sisi la awamu ya pili. Tuliidaka hii game na tukaichangamsha zaidi. Nadhani kuanzia hapo ndo Bongo Flava ilianza kuchangamka zaidi na ndo chanzo cha kukutana kina Cpwaa na wengine wengi. Unajua zamani tulikuwa tunapendana sana, kutembeleana, kushirikiana ilikuwa kitu rahisi sana. Kwa hiyo ilitengeneza undugu, ilitengeneza ujamaa, ilitengeneza umoja ambao mpaka sasa hivi unavyoona wengine wanatangulia mbele za haki, tunasindikizana kama hivi.
So marehemu kabla hajafariki alikuwa na project yake kwa Majani, labda unatajaribu kueleza, unaweza kuijua au mliwahi kuongea, anaweza akakupa collab ya nyimbo moja?
Hapana, hatukufanikiwa hivyo kwa sababu bahati mbaya pia pamoja na urafiki wangu na marehemu, lakini tulikuwa tuna kipindi kirefu kidogo hatujaonana, na nasikitika kwamba ni mtu ambaye ametangulia mbele za haki tukiwa hatujaonana muda mrefu kidogo. Lakini nilikuwa unajua siku hizi tena mitandao nini nini, ni watu ambao tulikuwa tunakutana kwenye online sometimes, tunapeana pongezi, bwana nimesikia dude nini nini, kama ambavyo unajua marehemu nadhani kama miezi miwili mitatu nyuma, mwaka jana aliachia ngoma yake mpya akiwa na marehemu Albert Mangwair. So nilimpa kongole wanaita siku hizi, nilimpa kongole, ngoma ilikuwa kali. Kwa hiyo tulishia kuwasiliana wasiliana tu hivyo pasipo kuonana ana kwa ana kwa muda mrefu kidogo.